Nimebuy data.
Yangu iko sawa, natumia nini? Yako iko 5G, yako iko 5G pia. I think maybe ni simu. I think maybe ni simu. Sana, karibuni sana wherever you are watching from. We are still here, tuko hapa hivi, tulikuwa na mazishi jana. Now we want to say comment with love emoji, comment with love emoji. Yeah, comment with love emoji, comment with love emoji, comment.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nimebuy data.
5G, yako iko 5G pia. I think maybe ni simu. I think maybe ni simu. Karibuni sana wherever you are watching from. We are still here, tuko hapa hivi, tulikuwa na mazishi jana. Now we want to say comment with love emoji, comment with love emoji. Yeah, comment with love emoji, comment with love emoji. Restart ama iko sawa? I think kuna wale ambao wana watch. God bless you, Abid. And thank you so much guys.
Mkoshe na hang juu hapa najiona ikisonga poa. Sidhani kama hang.
I think iko sawa. I think iko sawa. Restart uone. Bidan kuna mtu. Mimi ni bwana wa jana, bwana wa jana hafai kuoa. Anyway, I think hebu tuulize guys, jana mliwatch bado mkiwa wapi? Don't show for 10 minutes alafu turuke, endelea. Iko sawa?
Mko sure tuna hang kweli?
Jana mliwatch mkiwa wapi? Jana mliwatch bado mkiwa wapi? Mliwatch from Canada, niliwatch from Gulf, from Kisii, Qatar, Germany, Nairobi, Kuwait, Thailand. Mko mnawatch mkiwa wapi? Mliwatch mkiwa wapi? From Russia, Nakuru, wow, Tana River, Kiambu, Dubai, Mombasa.
Russia.
Kuna watu wa Kitale, France. It was thank you kwa wale ambao waliweza kufika, wale ambao maybe tuliweza ku live stream. Jana tuli live stream ya kutoka huko hivyo juu for tulikuwa 10 hours. Jana tulikuwa 10 hours live Kiambu. Anyway guys, karibuni sana, karibuni sana. The reason maybe tuko hapa hivi today ni we are still here to support Brian and the family. So first of all, wanasema eke big screen. Wanasema eke big screen and hapo kwa guest. Iko sawa, una hang bado. Bado tuna hang. Bado tuna hang. Mna hang, mna hang, mna hang. Anyway, mimi feel hatuja hang kwa kuna watu wengi wana watch na ni kama haija hang.
Ama maybe it's network.
I think iko sawa. Mimi naona kama iko sawa. Watu wengi wanasema huja hang.
Kama hujatuma address.
Tunawasikia. Anyway, we can start because of time. I think pia it's getting late. First of all, maybe kulikuwa na some announcement kidogo. Today tuko na maybe like two agendas. Maybe ni mtasikia from Brian, akona maybe anataka kutoa shukrani. And then the other agenda is that you guys, kuna ile pesa tulikuwa tumepata juzi ya kusupport pastor, sema that tunataka hiyo pesa at least tuijaze. So guys, we only have two agendas. Brian anataka kutoa votes of, and then pia tulikuwa na ile some package ambayo tulikuwa tunataka tupatie Brian. So I don't know you guys, if you are comfortable, we can tunaweza jazia hiyo pesa maybe ifike 50K ama tupatie 33K. Let me know guys. Are you in a mood of contributing? Let me know if you're in a mood of contributing guys, we can contribute ile do. Maybe ifike hata kama ni 50, if you are in a mood of contribution.
Sauti. Haya, tumetoa kelele. Kuna watu kama 10 hivi wako connect, 10 hivi wako connect hapo si
Don't Okay.
okay.
Mna hang net. I think ni kutest, tunataka kutest hapa.
Obden Brayo. Obden na Brayo. Obden na Brayo. Mkoaje? Hata mimi niko fresh, lakini mna hang, mko na shida ya network. Mna hang. Sikia but mna hang. You can book.
110 110. Nikidisconnect router sasa ndio itafanya kabisa.
We,
So I want people to be there.
yeah.
At least musikie asanti yangu.
Yeah.
I'm holding up very fine. Asante sana Kwetu Fabrics. Ah, kwangu tutahang. Simu yangu ina hang, sijui nini mbaya.
Simu ya Brian na hang, so at least tukikohost sasa siko better. Sasa siko better.
Shele is good. Sahi iko better I think.
Is it better? Okay, so guys, I think tuko tufike basi tu wakifika tu kwa then we can just start. Achana soma namba yako tutaweka sticker.
Tunawapinia namba tu saizi.
Oh, I think tukiweka co-host. Maybe utasoma tu namba watu warudi kwa comment section.
0 ni 07 41 24
Yeah.
5908.
Okay.
Namba ni hiyo. Sijaijua naweza soma hiyo namba ya Kiswahili.
0741 guys, comment section turudie. Turudie kwa comment section.
Ndio hiyo kwa comments.
0741, yes.
Hello Molin.
Hatuwezi guys, hii namba ni rahisi kupata kwa comment section. Hiyo namba enda kama mtu anaandika comment alafu na copy paste ama screenshot. Screenshot the number ama copy paste uende kwa M-Pesa, tutaweza kufanya hivyo. So first of all, Tulikuwa na burial jana ya Milly. Thanks kwa wale ambao walifika. Na at least we are still here to support kidogo. So naomba wale watu ambao tuko hapa hivi guys, karibuni sana. Na maybe first of all ningetaka at least nikaribishe Brian at least atoe vote of thanks, and then from there tunaenda direct kwa people want us to contribute. We already have some money ambayo tulicollect juzi na tunataka tuweze kusindikiza. So karibu sana Brian, maybe ambie ongelesha watu. So guys, comment the love emoji, comment the love emoji.
Hello guys, ni aje? Thank you so much kwa wenye walishow, fans wa Obidan, kila mtu. There are people wenye walimsaidia in these contributions. So leo nataka tu kuambia thank you. If wengine wajaingia, acha live iendelee endelea kujaa, I'll still say thank you bado tukiendelea hivyo polepole tu. Namba ni moja.
0741 24.
Awasieke namba zao, namba
Na watu wameanza kutuma. Okay,
sio 04 mwisho ni 08 ya 04.
watu wa moderators wafanye kazi. Moderators mfanye kazi. The correct number, arudia namba tena.
0741 24 59 08.
Yeah. Okay. Ukituma sema done, ukituma sema done. Hebu angalia M-Pesa balance yako before tuanze.
Seven.
Okay, sawa. So anyway guys, let's go, let's go, let's go guys, let's go guys. We are still here to support our sister Milly. Na bado the family still needs our support. I think sasa the urgent issues ni they need to shift, and we believe Brian akona arrangement guys. Na Brad at least alikuwa anataka wanapanga at least kuhama. Maybe you can tell them maybe about maybe that arrangement. So guys, there's something that I still have maybe for Brian and the team. So hebu tusindikize do. I already have 33,000 that I want to give to Brian. So ningeomba at least guys tusindikize hata kama itafika 50K, 70, 80K, itaweza kuwasaidia kuhama because they want to shift. I think the house is a little bit expensive for them to afford. They want to get at least ile nyumba ambayo wataweza kuafford. So anyway guys, keep on sending. Number ni 07 41 24 59 08.
Yeah, tutuamie Nairobi. Nairobi kuko aje? Hmm? Bado Nairobi.
Nairobi maisha niko poa. Bedha unaweza kuja tuishi Nairobi, but kama hivyo umezoea Nakuru, basi aje Nairobi pale ni maandamano.
Funny story guys, by the way. Hii ni time.
Aha.
The reason I spend in Nairobi, nilifanyiwa mambo mbaya sana.
Ulikaribishwa Nairobi?
Nilikaribishwa Nairobi. So yeah, there was a time nilikuwa na laptop ya flip, a flip laptop, and I wanted to sell it.
Hakunaga mwenyeji. Yeah.
Nilipia do fulani ya shule. At that time I was doing programming. So I had two laptops and then moja I was selling it at 60,000. Nika reduce bei na mtu akasema tufike 45. So I went to Nairobi. The first night nimefika hivi Nairobi nimepatana na msee.
Sawa.
I think his story ni trend NGC.
Ah,
Ni msee amevaa suti anajifanya anataka kubuy lapi, and then inafika hapo tulikuwa hapa place ni archives ama wapi.
archives there.
Yeah, and then kuna bar kando vitu kama hizo. So nimefika Nairobi nimekuja na lapi kila kitu kwa bag, like ndo nimeland hivi. Huyo msee akasema tupatane place fulani, amevaa suti, ako na gari. Mimi nimefika hapo
Kuna opportunity.
kaona opportunity, kaona hiyo ni pesa. Huyu msee anaongea business. Ako legit, ako so real. Eventually akasema na mwenye anataka kubuy lapi ako kwa hii building, lakini hataki kuona mwenye anamuuzia.
It's like, okay, the guy amevaa suti, kwani what's up, what's the worst that can happen?
Yeah.
Huyo msee hivyo ndo alienda kabisa.
Alienda na pesa.
Aliingia kwa plaza, mimi naenda kumtafuta pale aliingia, kumbe kuna back door nyuma. Hivyo ndo alipotea, sijaimuona. I hope kama unaniona pale huko aki
Alikukoni pesa ngapi?
laptop nilibuy 60,000.
60,000.
Eh, sasa nikaa alienda tu nayo hivyo.
60K ilienda hivyo.
Alienda na laptop na bag.
Eh, na bag.
Bag ilikuwa ya 75,000, ile bag ngumu kabisa.
Ngumu ngumu eh.
Alafu kulikuwa na earpods ndani.
Wow, pole pole pole.
Sasa mimi nimempatia bag aende kuuza lapi, kumbe hivyo ndo ameenda.
Karibu Nairobi. Eh? Pole pole, karibu Nairobi.
Haina shida.
So guys, we are still here, we are still here. Na watu wanasema Brian mwambie Nairobi, Nakuru, but I think you guys are comfortable in Nakuru because of pia Sheila iko shule. So I think maybe au kuhama ni ngumu. In the meantime, we are still contributing, guys. Namba ya M-Pesa ndio hiyo 07 40 07 41. Keep on repeating the number, guys. Keep on repeating the number, guys. 245908 08. Namba jina yake ni Brian Mungara.
Moranga.
Moranga. Jina ya M-Pesa ni Brian Moranga. Brian Moranga, guys. Maybe unaweza eleza watu maybe mmeplanaje maybe story ya kuhama nini nini.
Okay, so far
Oh,
natafuta hao bado. So if kama kuna mtu ako Nakuru anajua nyumba poa ya two bedroom, a house that looks representable, iko place friendly neighborhood.
yeah. Yeah. Yeah.
Unajua ni mimi na my sister, so iko place poa na bei pia iko sawa, budget iko sawa pia.
Yeah. Yeah.
So I'm looking for a house ya two bedroom ni shift.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Yeah, but that's what I want to start with because nyumba yenye niko saizi inalipiwa 50,000, siwezi manage hiyo for now.
Yeah.
So I need to shift from there.
Yeah. Mm.
I have to look for a way sister yangu atakuwa anaenda shule because my sister bado is schooling. My sister is still at school, so kuna hizo mambo za fees, transportations and whatever.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Then mnajua hizo stories za hao shopping za nyumba lazima ni sort pia, this and that.
Mm-hmm.
And also for a breakdown hii mtaniambia I had a brand ya clothing, I had a clothing brand yenye nafikiria kuiamsha tena inaitwa Lloyd Industries.
Mm. Yeah.
I say inauza hoodies quality, hoodies quality is fiti, shorts, sweatpants.
Yeah.
It has a logo double L. Hiyo double L ni jina yangu, so it represents the L. And kuanzisha business kiasi hapo, so there's a lot nafaa kufanya, but for now I'm starting with the house. Hiyo ndio kenye nataka kuanzia saizi.
Okay. So guys, umesikia that at least it's very reasonable. Brian na Sheila wafanye job, na for them they'll not afford to pay a rent of more than 50K. Like the main source of income ilikuwa ni mama yake na she's no more. So guys, at least if they find something ambao ni affordable, hata something for even 20K, 15K, 25K, a nice place for them, a two bedroom, maybe one room for Brian, another room for Sheila. So guys, at least mi na feel ni poa, at least wakuwe na nyumba ambao ni affordable yenye hata tukiamua kuwasaidia isikuwe inatulemea. So guys, I think pia wamesema hawezi ama waende Nairobi because of shule ya Sheila. So guys, let us support them at least kama ni kuhama. I believe hii mwezi hamjalipa rent. Yeah.
This month bado.
Or this month. Two bedroom 17K is okay, 20K is okay. Anyway, ni sawa, watajipanga kutoka hapo. Namba mpesa ndio 0741. You guys can keep on repeating kwa comment section. Na watu wanatuma sana. Naona watu wanatuma sana. Watu wanatuma sana, watu wanatuma sana, watu wanatuma sana. Wale ambao mnatuma, thank you so much. Tutasoma wale ambao wametuma.
I wish ninge receive but sim card ndio iko kwa hii simu live ndo imeingia.
Oh, kwa hii simu pia. Okay. Okay.
Acha niwatafutie simu ingine.
Hapo unaweza pata simu ya M-Pesa. Maybe mtu anatuma.
Wacha niangalie.
No. Namba ndio 07 41 24 59 08. Ukituma sema done. Ukituma sema done. Ukituma sema done. Okay, watu wengi wanasema idea to buy shamba, ploti. I don't know that idea, how you guys think about the idea of having a shamba ama plot.
It's a nice idea pia, but I think for now maybe kuna zile priorities because maybe kuna rent, maybe kuna school fees, kuna basic needs. Na I don't know, maybe pia Brian alikuwa anataka maybe pia kuwe na biashara. So I think the best thing that maybe we can do, I don't know. The idea is nice, but for now I think itakuwa na budget sana sana tukubuy shamba kujenga.
And then tunafaa ku vacate.
Wanafaa bado kuhama with time, so before mtafute shamba sijui mara kujenga.
But also it's not a bad idea.
It's not a bad idea, by the way.
Yeah, mnajua nyinyi ndo mnasema if we raise tufikishe hiyo do, we'll go look for a land, tuonyesha ndo hii land, this is where I want to stay, this is where I want to build, tuanzie hapa.
Yeah.
Si idea mbaya.
Wale ambao mnatuma, thank you so much. The last message is from Harriet. Thank you so much, Harriet, for sending. Guys, tutume 100, 200, 1000 bob. Tutume 100, 200, 1000 bob. Wale ambao mtaweza kutuma, thank you so much guys for contributing. Because simu yako ina hang. Utakuja ina hang unaangalia hapo hivyo. It shall be well. I think for now maybe our priority maybe ni school fees, maybe kama ni school fees, maybe kama ni hiyo nyumba.
Yako. Nataka kuchange sim card niweke kwa simu ingine so that I can read the balance and the names ya watu wenye wametuma.
Waliuliza.
Nyumba, mnaweza buy nyumba na land yenye iko full yote. Inaweza kuwa ngapi? So DP.
Ununue nyumba. Mtachanga hadi hiyo ya nini. Sawa. Plot ndio poa. But guys, najua kama ni plot inafaa kama inataka time, because I think for now tukaanza kusema maybe ndo wahame na already here is ni expensive, but the 50K 50K, maybe tukishapata maybe summer, maybe they can stay hata pesa badala ya kulipa 50K, maybe hiyo extra jina inaweza saidia, maybe kama ni hiyo mchango, because Nakuru wahame kwanza. I think wanafaa kuhama kwanza to make sure at least Sheila ameenda shule and then hiyo ingine ifollow. Twende kwa komehang, tutakuja mehang na
Na.
Guys, keep on sending. Cynthia, thank you so much. Cynthia ametuma. Cynthia, tumepata your nini, your support. Thank you so much. Guys, keep on sending, keep on sending, keep on sending, guys. Keep on sending, keep on sending, keep on sending. Tumesema like the first thing ni what we need right now ni the family needs to shift. Mumesikia nyumba ambao wako is expensive for them, na pia hata kama tunawasaidia pia itakuwa a very big budget as per now. Tulikuwa na mazishi juzi na I think pia watu pia wamefanya their support. Watu wengi wanasema that maybe we buy shamba to buy plotting. Well and good, it's a nice idea, but for now maybe basic need ni school fees na nyumba, maybe another house. Unaona? So I think now maybe we can plan, pia kufanya fundraising ya kubuy nyumba ama shamba si rahisi. We need to plan well, we need to bring so many people to come in, we need to have a good plan about that. Because I think pia Sheila anafaa kurudi shule next week na bado unasikia bado wanafaa kuhama. Unaona? Okay.
Request kama iko hapo. I think maybe naweza taka maybe kwanza mi I think to be reasonable, at least kwanza wahame, and then you guys, if you are comfortable to buy them a house ama kwa buy a ploti, itafollow baadaye.
Ni network iko low. I don't know, ni sijui nini mbaya na wifi ya leo ama. Yeah, hiyo ni kitu ya kwanza tunafanya, kuhama ndio kitu ya kwanza nafaa kufanya in a week's time.
In the meantime guys, keep on sending guys whatever you have. Namba ya M-Pesa turudie guys, namba ya M-Pesa pia tutumie hapo hivyo. At least whatever tuna collect leo, acheni tuseme itawasaidia kuhama. Si ndio guys? Whatever tuna collect leo acha iwasaidie kuhama. So ukiwa na 5K, 3K, 2K, 1K tutume, na ndio namba Brown 0741 24 59 08. 0741 24 59 08. Wale ambao umetuma sema done, kama umetuma sema done, sema done, sema done, sema done, sema done. Wale ambao mmetuma sema done. Wale Sheila mambo amelala, please comment section, let us focus. Atawasalamia siku atakuwa sawa.
She's okay, she's good. Ako sawa.
Ako poa, ame rest. Please guys, let us tukue considerate kidogo, to focus na kusupport, focus na kusupport, to focus na kusupport. So namba ni hiyo 0741 24 59 08. Wako Nakuru, Nakuru, Nakuru.
And guys, kwa wenye wamefika saizi leo, I want to say thank you. I've managed to lay my mom to everyone. And I thank tukiendelea tu bado tena kwa live.
Oh, weka namba kwa screen, sawa. Acha nijaribu. Weka namba kwa screen. Hebu let me try.
So far tumefikisha 8000.
Oh, tuko 8K?
Yeah, tuko 8K, tumefikisha 8000.
Oh, nice, nice, nice.
Channels.
Yako hayuko hapa please guys. Hayuko kwa guest. Dan, ukituma sema done guys, ukituma sema done. Ah, namba imekam. 0741 24 59 08. 20K is okay, si ndio? 15 to 20K is okay. Guys, hebu tuwalipeta kama ni nyumba ya 1 year.
Utapata hata kama kuna two bedroom ya 15K and it looks good.
Na inakaa poa, place poa, iko na security.
It's okay. Sio shida.
Can you stay in Kiamunyi? Bedhe pia nyumba ni poa kwa hizo sides. Sijui kama tembea Kiamunyi.
Kiamunyi iko sawa, tuli stay Kiamunyi for a while.
15K si mbaya. Hebu guys tuwatafute hata kama ni rent ya 1 year. 1 year is almost 200,000 ama 150,000. Contribute ukiwa hapo juu, just say yeah, saizi.
Tuko 12K.
Tuko 12,000 guys, tuko 12K. Tuko 12K, tuko 12,000. Wengine wanasema 58. Sema for now tubuy shamba, tunatafuta at least kama ni pesa ya rent, at least waweze kuhama, si ndio?
Kiamunyi 12K.
At least sisi tunatafuta rent guys. Sasa tunatafuta rent waweze kuhama.
Hata saizi wamekalia deposit ya this month. Nakumbuka Sheila anafaa kwenda shule na pia Brian anafaa bado pia afanye shughuli zake pia, at least wakipata nyumba wa settle, we start from there. If you guys really want to maybe we buy for them maybe a house ama shamba, maybe we'll plan for that later. So if you wanna contribute ukiwa hapo juu, let 20K is a nice house.
Nyako yuko kwa guest yangu.
Ayuko, by the way, by the comment section guys, let us keep on repeating number.
Nyako yuko kwa guest yangu.
Ayuko, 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 please comment section please. To behave kidogo tu. 58. I know 58 si mbaya, Kiamunyi si mbaya. Pia White House si mbaya. Maybe I think it's all about convenience, at least karibu na shule. Sheila kwa form ngapi? Sheila yuko high school, anafanya British system. Kiamunyi 20K iko poa. Barnabas. Guys, keep on sending guys, keep on sending, keep on sending, keep on sending. Ukituma sema done, ukituma sema done. Ukituma sema done, ukituma sema done guys, ukituma sema done, ukituma sema done. Namba ya pesa ni 0741 24 5908. Tunawatafutia pesa ya rent, at least wanafaa kuhama. Na at least na Brian at least ako reasonable, amesema by the way hawezi afford kulipa nyumba 50K, at least they go to a cheaper house. So maybe if you can even pay for them hata kama ni rent ya 6 months ama rent ya 1 year, itawasaidia sana. Namba tunatuma kwa Brian hapo 0741 24 5908.
Jacqueline, thank you. Jacqueline ametuma 4422.
Wow, thank you so much, thank you so much. Maybe saizi soma wale ambao wametuma, you can just say maybe their names, not the amount. If you can get the message. Ama za saizi.
Na hizi ni za saizi.
Hizi ni za saizi.
So far we are at 28,000.
Guys, tuko 28,000. Tuko 28,000 guys. Sijakataa to buy shamba please guys, but tuko reasonable. Wanafaa kuhama, wamekalia deposit ya this month. Kubuy shamba si rahisi. A good plot inataka maybe almost 3 million, 2 million, 1.5 million. We need to do a mega fundraising for that. Please, tuko tu reasonable kidogo. Tumekuwa mazishi juzi, tumecontribute. I know tunaweza buy hiyo nyumba ama shamba, but maybe we need time to plan for that. Tunachanga mchango ya nini guys? Yeah, pole net but tunaongeza bundles 200K Gilgil. Wacha tutakula baadaye kidogo. Eh? Tunaweza kula tukiwa live. Guys, keep on going guys. Number Brian is 0741 24 5908. Tunatafutia Brian rent at least waweze kuhama for now. For now, cancel to now. Tutaweza kula ama tuendelee kwanza hapo? Pia bado kuna school fees. You know guys, tuko na priorities. We have priorities. Guys, tuko na priority ni rent na school fees as per now. Tuko na school fees, kuna shopping, kuna so many things.
Sheila pia iko hapo. Fee ya Sheila inakuanga to up 180,000. Ako Shalalji. It's an international school.
Shalaji. Na babake sometimes yeye support ama.
Yeah, the father anaweza support. So right here we are talking about Brighton and Ida. Ya Sheila ni hizi matumizi kiasi ya shule, you know this.
And Ida maybe matumizi kidogo ya.
Yeah. Treats hivi, they pay pesa mingi hapo, pesa mingi inaendanga kwa hiyo shule.
We unasikia wanafanya yeko British system. Unajua sisi tumezoea shule ya serikali ya public. Yani kwa group of schools. But the good thing about the father
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.